Yo, inakuwaje wanangu, mambo vipi? Mimi naitwa Country Boy, Country Wizzy, Gaddafi wa mtaa, Father New Generation, Zela kukomesha. Majina ni mengi sana lakini I'm very happy to be here na Egyptian Barbershop walitu approach na uongozi wangu, so katika namna ambavyo nimejaribu kuangalia ita engage vipi na mimi nikaona ina make sense kwa sababu mimi napenda fashion na fashion ni muonekano pia, na muonekano unahitaji ujizingatie sehemu nyingi sana, ikionekana kuanzia nywele, mavazi na kila kitu. Kwa hiyo nikaona na make sense na ni deal ambayo tukaiangalia kwa uwezo wetu, tukaona kabisa kwamba ni kitu ambacho tunaweza tukakifanya, tukawa pamoja, tukawa kama partners, kama ambassador ambaye anaweza akawa anakuwepo hapa kuhakikisha na kuwathibitishia watu kwamba huduma nyingi na huduma kali ambazo zitakuwa zinapatikana hapa Egyptian Barbershop, umeelewa bwana, iliyopo mitaa yetu hapa karibu na Kinondoni Side Garage, umeelewa bwana. Kwa hiyo karibuni sana. Ni saluni mpya kabisa na tumeingia nao partnership ya muda wa miaka 2, so tutakuwepo hapa mara nyingi, lakini pia kuna wiki ambayo tutakuwa tunapatikana hapa, so karibuni sana, na I'm happy to tell you that mimi ni officially balozi wa Egyptian Barbershop. Kama kuna maswali, kama kuna lolote, you're welcome. Kuna process pengine, management ipo na deals zinapokea nyingi sana kwenye emails, lakini kuna namna vile ambavyo sisi pia tunataka, umeelewa eh? Unaweza ukashangaa naweza nikawa hata balozi wa kiatu chako tu kama unacho. Kwangu mimi iki make sense na katika yangu ambayo itanifit, so very good. Na sio hii tu, kuna deals nyingi ambazo tumeongea nazo na wengine ambao tunaendelea kudiscuss nao as management.
Yeah. Kwa hiyo unahitaji uwe na pesa nyingi sana ili uweze kumpata Country Boy kufanya naye kazi.
Hapana, so it's not about a lot of money, lakini pia ni kitu ambacho kinaweza ku make sense na kile ambacho mimi nakuwa nacho kila siku, like every day, na niweze kuwa active. Sababu mimi ni mtu ambaye kwanza mimi ukiniangalia lazima kila siku nipo, rasta zangu zipo vile vile, you know why? Because nazingatia, you understand? Ningekuwa nazichukulia poa, maana yake ningekuwa mtu fulani ambaye hana muonekano mzuri, lakini pia nanyoa pembeni kwa sababu mimi na vinywele fulani vya pembeni, umeelewa? Kwa lazima pia niwe nanyoa, you understand? Ukiziacha rafu, maana yake pia zitakutoa katika muonekano wako, yeah.
Sasa hivi unajimanage na una record label yako, labda utaratibu wako kufanya kazi tangia umetoka Konde Gang na sasa hivi unajisimamia wewe kama wewe, labda tutegemee kuja kuona nini cha zaidi ya vile ambavyo tumetegemea kuviona kutoka kwenye collab, kwenye record label nyingine labda.
Yes, kwanza tuna kampuni lakini sio peke yangu, yani nikimaanisha siwezi tu kuwa peke yangu kwamba mimi niwe msanii, mimi ndo niwe boss, mimi niwe kampuni na kila kitu. Nilikuwa ndoto yangu kuwa na kampuni, lakini pia katika hiyo kampuni mimi lazima nipate watu ambao nitakuwa nawasikiliza wao katika engo ambao wananiangalia nje na kuniprotect na kunifanya kuwa bidhaa, yaani biashara ambayo itaenda kuuzika. Siwezi kufanya mwenyewe. Kwa mimi ndoto yangu ni kuwa na kampuni ambayo itakuwa legit, lakini pia niweze kusimamiwa na hiyo hiyo kampuni ambayo inafanya hiyo kazi zangu, you understand? Kwa hiyo kwangu mimi imekuwa easy, ndio maana nina team, nina watu pia ambao wako kwenye kampuni ambao pia nina share nao, tunafanya nao kazi pamoja. Umeelewa bwana? Kwa hiyo ni kampuni ambayo we are serious na tuko tayari na we don't believe in money, lakini tunashukuru Mungu tunacho kile ambacho tunahitaji tukifanye, tuna uwezo wa kukifanya. Na utofauti ni kwamba still ni production tunachoamua sasa hivi ukiangalia ni kwamba tunaendaje next level, tunahitaji videos kubwa, investment. We all talking about investments. Na kauli ya mziki kila siku utaambiwa bwana, ili utoke lazima uinvest, lazima upate video kali, production kali. Kwa hiyo hiko ndio kitu kikubwa ambacho tunataka tukizingatie kwenye kampuni yetu kwa sasa, na bado hatujaanza kufanya kazi, lakini in 2 weeks tutakuwa tunaanza officially na kazi ya kwanza ambayo nikiwa sasa rasmi na kampuni ikiwa iko tayari kuonyesha kazi zake. Yeah.
Labda kuna kitu ambacho unamisi kutoka kwenye record label ya zamani ambayo ulikuwa unafanya nayo kazi,
Hamna. Ni kawaida tu, ni maisha ya kawaida. Labda tu nitamiss ile urafiki, story, lakini ni kawaida because nimekuwa nina wana tangia darasa la kwanza hadi form 6 chuo. Kwa hiyo inatokea, life goes on.
bado unawasiliana na Harmonize?
No, we don't communicate.
Mara mwisho kuzungumza ilikuwa ni lini?
Muda, lakini sidhani kama tuna hard feelings. Still mimi na focus kwenye mitikasi. Still pia watu wanaangalia Country Boy anakuja kufanya kitu gani, Country Boy ana nini. So kwangu mimi nachukua hii opportunity yangu yote kuinvest kwenye muda kuliko hata kuchat chat. Ndio maana naona hata post huwa sipost sana, sipo sana kimitandao, siko sana active because tuna invest muda, tunataka tu approve watu kwa nini tumefungua kampuni. Country Boy na kitu gani? Au ndio natuletea mizuka mizuka yao, tukia mtu akijisikia anaamka anasema tunafungua record label. Yeah, hatuji hivyo. So you gotta be ready na we are so legit. Yeah.
Country, hongera sana kwa issue kama hii.
Asante. Yeah.
Before kuongea kuhusu masuala ya kampuni, mimi ningependa kujua kitu kimoja.
Yeah.
Imekuwaje rahisi pengine kukubali kufanya kazi na hao jamaa, kwa sababu nafahamu umechukua muda mwingi sana kutengeneza brand yako, imekuwa kubwa, ni msanii mkubwa Tanzania na nje pia Tanzania. Na msanii katika kufanya kampuni na yaani kazi na kampuni fulani lazima uangalie vigezo, inaweza ikakupandisha ikakushusha.
Iko kushusha.
Mnaangalia pengine mkwanja pia ambao jamaa labda wameweka, mikataba ikoje. So imekuwaje rahisi pengine kufanya kazi na hii sehemu hapa, umezingatia nini hasa?
Kwanza kabisa ndio maana nikasema mimi nikifanya kazi lazima niangalie kitu ambacho kinaweza kuwa hata kiatu, lakini kiatu chako wewe unataka kiweje? Sababu viatu vinaweza vikapatikana Ilala, Kariakoo, sijui wapi, utasafiri hata nje, wengine wanaagiza. It depends how you want it. Kwa hiyo kwangu mimi hii niliona ina make sense pia kwanza nilipokuja kuangalia, because hii biashara tujaanza jana au leo. Tangu anaanza hii plan walitucheck, walitu approach na tukaja tukaangalia vision ya salon yao. Ukiangalia muonekano you can see ni Unyamwezi kabisa. Unaelewa bwana? Nadhani vitu vyote ambavyo Mnyamwezi navitaka, kuna ma basketball ama basketball player, you understand. Kwa hapa mimi nikifika naweza nikashika hata chupa langu kabisa hapa, yani I'm so comfortable, you understand, because ni pa Kinyamwezi. Hiko ndio kitu ambacho kwanza nakiangalia. Ndio maana hata msanii uwezo ukaenda tu sehemu loko loko, lazima uangalie sehemu ambayo nitaenda ina hadhi gani kwangu mimi. Kwa hiyo kwangu mimi ni sehemu ambayo imejitosheleza. Saloni ziko nyingi, lakini niliona hii saloni kweli ina Unyamwezi. Hata nikisema nikae kantuliza napigwa picha na nyoa, ina make sense because Wanyamwezi wenyewe unajua wa Marekani, ma American boy wana chill barber shops, yani ndio sehemu zao za vijiwe vyao, kama unaonaga ma movie ya Kinyamwezi, you understand?
For sure, baba
Kwa hiyo ni vitu ambavyo nimeendana navyo katika mazingira ambayo najua vinaweza vika make sense kwangu mimi. Kwa hiyo katika limitation ya muziki wangu nikaiona hiyo inaweza ka make sense, lakini pia mimi muziki nimeanza muda na kutumia jina langu pia kuwepo hapa, maanake pia hiyo ni biashara. Kwa hiyo kwangu mimi ni biashara ambayo lazima izungumzike na kiwango ambacho nilikuwa nakihitaji ndicho hicho hicho, umeelewa bwana? Kwa sababu mimi nauza jina langu kuwepo hapa, na yeye pia lazima aichukue ile thamani ya jina langu. Kwa hiyo mkwanja ulikuwa umezingatiwa kwa hali ya juu na tumeridhika nao, ndio maana tuko hapa. Lakini pia viwango vya kutaka saluni ambayo hata mimi nikisema niko hapa basi ni vya hali ya juu. Ndio maana unaona kuna kila unyama mzee wangu, ukiangalia kuna maboro, baada hapa tunapiga kidogo mbili tatu kwa wanaotaka kunywa.
Sawa. Hongera kwa kampuni I Am Music, ni hatua kubwa vile vile.
Yeah. Yes sir.
Na uliposti ni mwezi wa 4 tarehe 22 taarifa ya kufungua kampuni, na lengo kubwa la kufungua kampuni ni kusaidia vijana ambao wako mtaani, na ni wazo zuri sana kwa sababu mtaa una vipaji vingi.
Yeah. Yeah.
Ukiangalia mwezi wa 4 mpaka huu unakwenda mwezi wa 8, miezi 4 imepita, ni kama muda umepita. Michakato ikoje pengine ya kuwasaidia hao vijana mtaani? Maana watu wajiuliza, ya haitakuwa pengine ngumu sana kwa upande wenu, wewe bado pia inabidi ufanye kazi ziende, lakini pia kuangalia vijana mtaani. Nataka nielewe hii umejipangaje nayo?
Yani unajua watu wanashindwa wanakariri la but believe ni kama vile tuseme tu yani Tanzania tu tuna timu moja tu Simba, alafu ndio iwe inawakilisha Tanzania. It makes sense. Muziki ni mpana sana. Mimi nimekaa na Lunya na Lunya ameweza kuwa star, mimi hata sio manager yake sio nani yake, kwa sababu cha support na love na potential ambayo anampa, you can do this, you can do it, because we don't believe in money. Ndio maana sisi kampuni yetu sio hela, talent ndio ina nguvu kuliko hata hela ambayo itaikuwa mezani. Mimi naamini talent yangu, sababu my talent brings money every day. Kwa hiyo sisi tunaamini kwenye talent. Talent zetu ndio zitaongea. Muziki unahitaji mbwembwe, muziki ni kazi. Ukiwa na kipaji, bidhaa yako itauzika tu. Kwa hiyo sisi we believe kwenye kuamini kwamba tutafanya kipaji na tuta bring muziki wetu kwa watu ili wasikilize. Kwa hiyo choices ni kwa mashabiki. Sisi tunahakikisha kwamba tuna production, tulichokuwa tunakihitaji kwenye kampuni kuhakikisha tunaweza kufanya record sessions zozote tunazohitaji kwa muda wowote, lakini pia tuna wasanii pia, you understand, tunao ambao tayari tulisha sign na wanaendelea kurecord. Nadhani pia wanao watatoka. Nimewaomba mimi ya kwanza, niliwaomba kwamba naomba nitoe ngoma zangu hizi ndani ya wiki mbili, nitoe ngoma zangu za mwisho kidogo ili wao waendelee na mitikasi yao, kwa sababu pia kila mtu ana nafasi yake. Mimi naweza nikachia wewe ngoma, akaja akachia mtu mwingine, as long as kila mtu ana taste yake. Mimi ni country boy, kungekuwa kuna rapper ambaye anaweza akachana kama mimi au ana mistari yangu ambayo naandika anaenda kuimba yeye, ingekuwa ni kitu ambacho kinaleta problem. Lakini wale ni wasanii ambao nimewachukua, au kuna wasanii wengine wanaweza wakawa wanatoka, wanataka kutoka, lazima watoke tu. It's not about eti mimi nikae nimshikilie, jamani, msanii wangu mimi siwezi kutoa nyimbo. Push, you can push, lakini you need to push yourself. You understand? Mimi sijawahi kupushiwa na mtu, lakini I've been who I've been, you understand? Promotion yangu mimi mwenyewe nafanya. So kila mtu ana uwezo, na naamini katika new cuts kutoka easily, because zamani game ilikuwa ni ngumu watu kutoka. Sasa hivi mziki upo kwenye digitals, mziki unaweza ukafanya nyumbani, uka distribute nyumbani na ukawafikia watu ukiwa tu nyumbani, as long as umefanya plans nzuri, you understand? Kwa hiyo we are good and we are ready.
Na ndio maana tuko straight. So kuanzia mwezi wa 8 majibu yote nadhani yataanza kuwa mazuri sana na yenye uhakika.
Sawa, ngoja kidogo la mwisho namalizia.
Yeah.
Kama kampuni mmejipangaje pengine kuweka sawa hili, kwa sababu tumeona kuanzia juzi kumekuwa na mada kwamba wasanii pengine kudidimizwa kwenye malebo yao, kwamba pengine msanii apate haki yake, wanaamua kujitoa na vitu kama hivyo, issue ya majani.
Yeah.
Na of course nafikiri umeona hiyo issue.
Yeah.
So kwa upande wenu nyinyi mmejipangaje pengine kuweza kuiondoa hii, kwa sababu pia hata wasanii wengine wachanga wamekuwa na wasiwasi kuingia katika hizi lebo wakiamini kwamba nitaingia mule nitafanya kazi kwa muda fulani, kuna kunyonywa na vitu kama hivyo, kudidimizwa. Hii nyinyi mmejipangaje kuiondoa sasa, kwa sababu kumekuwa na shida kidogo?
Ndio maana nikasema hii ni biashara pia, lakini ni tunauza wote biashara, kumaanisha talents na mwekezaji. Sawa, unaweza ukawa mwekezaji unawekeza pesa, haimaanishi kwamba hata kama umeweka hela basi ndio umnyonye mtu. Lazima kila kitu mgawane nusu kwa nusu. Mimi that's what I believe. Kama mimi nimetoa mziki wangu na wewe umetoa hela, which means wewe umetoa hela, mimi pia nimetoa mziki. Tungeamua tu ungetoa hela imbe yenyewe, you understand? Hela haiwezi kuimba, lazima aje mtu aimbe pale katikati. Kwa hiyo mnabadilishana ile welfare, you understand? Kwa kwetu sisi, kwa sababu pia naelewa hata kama msanii yoyote akija sasa hivi ukimwambia asilimia 40 dola au asilimia 30, siwezi kuingilia mikataba ya watu, but kwangu mimi I believe like tuna change game, na ukibelieve kikifanya kifanye kiroho kwanza, ili mtu aweze kuwa na ule spirit ya kufanya kazi yake. Kwa hiyo kwetu sisi tuna exchange talent na materials, kwamba nikimaanisha ya fedha, you understand? Kama tuna invest kwenye video, tunafanya video, hela inayotoka ni nusu lazima apewe, no discussion, you understand? Yeye kama ana manager atachagua na manager yake wanamalizana vipi, you understand? Sisi tunadili na ile biashara yetu, umeelewa? Kwa sababu msanii ndio institution yenyewe. Kwa hiyo msanii akisema mimi sitaki tena na umeshatia milioni 100, si umekufa bro.
So mikataba yenu sio migumu sana.
No, never. Because mimi pia nimetokea, nimesha experience, najua jinsi ya kukaa kwenye mikataba, kwa hiyo naelewa kwamba ili kuweza kuwa free na msanii mwenzangu tukafanya vizuri kazi, as long as nimeamua we could. Kila mtu ana biashara yake na vile ambavyo anafanya.
Okay.
Yeah.
Mi kwanza hongera uli move na pia tunaona movement zako zinaenda poa.
Yeah.
Ni kama ulipokuwa before ulikuwa kama umefungiwa hivi. Hongera sana, lakini pia hongera kwa deal.
Yeah.
Mimi nataka kufahamu I Am Music imeshaanzishwa.
Yeah.
Wewe ni rapper, tunajua Country ana rap vizuri fresh na ngoma zake zinaenda.
Yeah.
Target yako wewe ya aina ya wasanii ambao unawataka kwenye level, lazima wa street rappers sijafahamu.
Yeah.
Hivi vitu umeviconsider?
Rappers inaweza kaonekana na nguvu sana kwa sababu still tunaona tunataka hiyo cream. Mimi ndio kitu ambacho nakipenda, lakini haimaanishi kwamba rappers peke yao. Mimi sasa pia nasikiza muziki wa reggae. Tuna artist mkali sana wa kike. Unaelewa bwana, mkali sana, I'm telling you. Anafanya reggae music, anafanya R&B, anafanya soul music, anafanya muziki. As long as mimi nikiusikia muziki like huu ni muziki international, because I believe soko linaenda kukua. Na mimi naonaga mifano kwa Nigeria, kama Nigeria wameweza kusogea leo hii kufika mbali, sisi tunasemaga Watanzania ni watu wa kuchelewa kidogo, basi jua kwamba in 2 years au 3 years later wasanii ambao wanaweza wakaja kutoka kitumia nafasi vizuri na kutengeneza sound kubwa ambayo inaweza kasika Afrika au dunia nzima, basi watapata nafasi nzuri sana. Kwa what we believe, sema tunakipokea ni muziki ambao unaweza ukapokelewa dunia yote, haimaanishi unaongea lugha gani. Zingatia sound, choice ya beat, uandishi, choice za melodies. Melodies ziko nyingi sana, unaweza kujisikia kuimba, lakini tunataka ile melody ambayo iko string attached, yani ukifanya muziki mwenyewe anasema like yeah. Kwa hiyo tuko na wasanii wa kike, tumemsaini mmoja na tuna hip hop group ya rappers wako wanne wanaitwa Fresh Boys ambao hao ndio wataanza kutoka. We will talk about it, we'll talk about it. Yeah.
Okay, mimi na swali langu la mwisho hapo.
Yeah.
Watu wanasaini, wasanii wanaondoka, hizo unajua umeshazungumzia hapo. Nataka kujua kutoka kwako wewe sasa.
Yeah.
Kumsaini msanii kati ya vitu viwili hivi hapa. Kwako msanii unamsaini ili kumsaidia ama unataka benefits baadaye?
Cha kwanza mimi kusaidia, naamini nina moyo huo sana. Yaani nimekuwa katika mazingira hayo. Lakini pia naamini unachokifanya baadaye lazima kilete matunda. Ni kama vile tu ukiwa na akili ya kuwa kama mkulima. Mkulima anakuambia unaweza ukalima ile ukachukulia poa. Shamba likija kuwa ukivuna unapata mavuno yako, umeelewa bwana. Kwa hiyo inapokuja kuonekana imetoka hela, mtapata, kwa lazima utachukua na haki yako. Ikikosekana sababu wewe ndio una monetize kampuni. Kwa hiyo unaweza ukawa unaona vile vile kwamba kweli tuliingiza pesa, we need to push it more, more and more. Hela iongope, hela ikionekana imeonekana tu. Yeah.
Kuna pengine mashabiki zako walikuwa wanaonaga wanatamani kuona collab ya Country Boy na Alikiba au Country Boy RAYVANNY, lakini bahati mbaya Country Boy hajamfollow Alikiba, Wala RAYVANNY. So inapo pengine mashaka mashabiki kwamba pengine kuna mahusiano mazuri labda kati yako na hao wasanii, maana pia hata kwa mtandaoni hatuwaoni mpo kwa nini.
Okay, hapo hapo na pia zamani ilikuwa jiunga labda katika lebo ambayo umetoka, ulikuwa na karibu na wasanii kutoka WCB, Diamond na kwenye video zake baadhi inaonekana. Vipi karibu wenu?
Cha kwanza, RAYVANNY tuna nyimbo and tunaongeza tena nyimbo nyingine. We talk a lot. Mi ni mtu fulani ambaye sio, ukinichunguza ndani unaweza ukaona tofauti na mwanzo. Ni mtu fulani ambaye nimekuwa low key sana kwenye mambo ya mitandao, lakini naenda vile ambavyo nataka kufanya niwe proper zaidi. Mtu kama RAYVANNY, we talk a lot. Nadhani tumetoka kuongea mara mwisho last week na tunakutana mara nyingi sana sana. Najua machaka yetu mimi ambayo tunakutanaga ni tunakutana every day is my brother, hatujawahi kuwa na shida. Ni sasa tu kama vile unavyoenda Yanga, mchezaji wa Simba anakuambia wewe nini bana, wewe usiongee na mimi si, lakini mkikutana kama timu ya taifa mnakuwa wote chama moja, you understand? Kwa hiyo tuko vizuri na hatuna matatizo yoyote. Na Alikiba juzi tu tulikuwa tuna ngoma na Yogo tushaandaa kwa ajili ya Alikiba, you understand? Kwa hiyo mimi sijawahi kuwa na tatizo na mtu yoyote. Yaani ni kama vile tu discipline nakwambia timu yetu hapo ukiwa leo Manchester United, tucheze ki Manchester United kwanza, afu ukitoka huko kiama unaweza kaongelea watu wengine. Lakini pia Diamond is my G. Ndio maana nakwambia kwa sababu tu na mimi pia katika kutaka kukua, katika kutaka kutimiza malengo, kuna vitu lazima vipungue kidogo ili nivifokasie. Siwezi tu nikawa kila muda niko available au ukaa tu ili uwepo sehemu ujionyeshe na unafanya vitu vingi. Mimi sasa pia nataka niwe na watu ambao pia pengine wakawa wananigia mzigo zaidi wao ambao nao mwenyewe, you understand? Kwa hiyo najipunguzia vitu kidogo, lakini is my G na pia na mpango wa kufanya naye dude kwa sababu tuliishia njiani, kwa hiyo tunaenda kumalizia. Tuko vizuri sana. Sasa
Inasemekana kwamba ulichomoaga dili la kuwasign ndipo ulienda kwenye X level.
No, ila Diamond ni mtu ambaye anapenda sana kazi zangu. He's like always anapenda kila anachokifanya kuanzia anapo dress out, anapofanya kazi zangu. Mimi ni Mnyamwezi, you understand? Kwa hiyo yeye mwenyewe pia Mnyamwezi, anaelewa kwamba huyu ni Mnyamwezi. Kwa hiyo na tulikuwa tunaongea, tulikuwa nataka tufanye kazi, you understand? Kazi pia sio kwamba lazima mko chini ya label au kusainiwa. Kazi tu inaweza kawa ni ngoma, lakini tulikuwa na mpango wa kufanya kazi. Lakini still hatujachelewa na time yangu mimi pia inaponiruhusu na yeye pia time yake atakapomruhusu, anything can happen because sisi tunaongea lugha moja tu, lugha ni ya muziki. Yeah.
Mwaka huu ulipanga kufungua duka kubwa la nguo.
Yeah. Yeah.
Koje hiyo?
Miezi michache tu imebaki. Miezi michache sana. Nadhani hata miwili haifiki.
Okay. Litakuwa kubwa kiasi gani? Tumezoea kuona pengine mtafungua duka fulani hivi. Yaani kwako ikoje? Yani mtu upo special wa store yako.
Nadhani mtaiona, ila kama unavyonijua mimi ni Mnyamwezi. Kwa hiyo everything gonna be like ni Unyamwezini, yani you wear different swags. Yaani ukiingia hapo unajikuta uko tofauti, yani kama nitakuwa kwa mfano kama nitakuwa Kinondoni basi unaweza ukajisi upo Kinondoni. Unaweza kusema da bana kama niko mbele so poa. Sio neno hiyo feeling, yani dukani litakubadilisha feeling yako. Yeah, hiyo ndio vision yangu kubwa kuliko location, kuliko chochote. Nataka unapoingia pale your feeling ibadilike, mindset yako ibadilike, uwe comfortable, you understand? Yeah.